Kwa makini upate neno lako upalokupata.
Mpendwa, hasira zako, vita vyako,
Kata uwe huru.
Mpendwa, zako,
Kata, kata, kata uwe huru.
Mpendwa, uongo,
Kata, kata, kata uwe huru.
wizi, Mpendwa, ulevi wako,
Kata, kata, kata uwe huru.
Yesu ni Bwana. Mpendwa, hasira zako,
Kata, kata uwe huru.
vyako, Mpendwa,
Kata, kata, kata uwe huru.
zako, uchungu, Mpendwa, wa uongo, wa wizi,
Kata, kata, kata uwe huru.
Mpendwa, ulevi wako, ya zinaa,
Kata, kata, kata uwe huru.
Kofi ya shangwe.
Clap, clap, clap.
Endelea, endelea, pige makofi kwa nguvu.
Go on and on. Clap for the Lord very strongly. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Je, muna furaha?
Are you happy?
Watu wa Voi, hamujapata siku kama ya leo
People of Voi, you've never had a day like today from the time you started staying here.
tangu mkae hapa. Bwana asifiwe sana, kwa maana hii ni baraka kubwa sana
Amen. Because this is very great blessing to be gathered here while our mother is here and the pastor of the Lord is also here.
kukusanyika hapa, ikiwa mama yetu yuko hapa na mchungaji wa Bwana yuko hapa. Kile kinachosalia ni nini?
And what is remaining now?
Mungu amekuona tangu huko ulikotoka,
God has seen you right from where you have been.
anaijua haja yako, anakujua njaa yako, anajua ulifuata nini, ulikuja hapa nia yako ni nini.
He knows your need. He knows your hunger. He knows what you followed here. He knows what you came here for.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Therefore, the way you've come, the way you've gathered here, there's something new.
Vile mlivyokuja, vile mlivyokusanyika, kuna kitu kimoja nataka niwaambie.
One thing I want to tell you.
Siku moja Elisha alitembea na mwalimu wake
One day, Elisha moved around with his teacher.
anaitwa Eliya.
His name was Elijah.
Basi Eliya alikuwa anamwambia, Bwana ataniondoa hapa, si uombe utakacho.
Now Elijah was telling him, the Lord will remove me from here. Why don't you ask what you want?
Yeye alimwambia, nataka hii roho yako hii ije kwangu maradufu.
But he told him, I want your spirit to come to me doubly.
Akaambiwa umeomba neno gumu, lakini kama utaniona neno hilo utalipata.
He was told, you have asked for a very hard thing, but all the same, if you see me, you'll get that thing.
Wewe umekuja, una shida yako, Mungu anakuona.
You have come, you have your problem, God is seeing you.
Una mahitaji yako, Mungu anakuona na anakuambia ng'oa hiyo macho yako yalete kwa hapa.
You have your needs, God is seeing you. And He's telling you, uproot your eyes and put them here.
Hizo akili zenu zileteni hapa, mawazo yenu yaleteni hapa, ndipo kile utakacho kile Mungu atakupa.
Your understanding, bring it here. Your thoughts, bring them here. And that's when whatever you want, God will give you.
Bwana asifiwe sana sana.
Amen. You've been blessed very well.
Mungu amewapenda sana.
God has loved you very much.
Leo ni siku ya kushangaza.
Today is an amazing day.
Haleluya!
Hallelujah.
Ikiwa utalisikia hili neno ninalokuambia saa hii, utatoka hapa mtu mwingine,
If you listen to this word and hear it, which I'm telling you at this time, you live here a different person, because the word has already been kept ready.
maana neno limekwisha kuwekwa, limekwisha kutayarishwa.
It's already been prepared.
Si kwamba litayarishwa saa hii, liko tayari, amepewa kitambo neno la kukuokoa, neno la kukupa haja yako.
It's already been prepared now. It is ready. It has already been given a word to save you, a word to give you your need.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana tangu siku za Bwana Yesu
Because from the days of the Lord Jesus,
alichagua mitume wake 12 ili awatume katika ulimwengu, lakini alichukua funguo akampa mtu mmoja.
he chose his saints 12 of them. So they may send them out to the world. But he took the key and gave one person.
Sasa funguo ya mema yetu yako hapa,
Now the key to our good is right here.
yako hapa.
It's right here.
Zile funguo zile za yale mema yetu, yale yaliyofungika, mwenye funguo hizo anazo ni huyu.
Those keys for our good, whatever has been bound, whoever holds that key is that man here.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa vile mmekusanyika, mmejinyima, mkagharamika kwa sababu ya kumheshimu Mungu.
So I'm grateful to God very much that we have gathered together. You have hindered yourself and borne the cost. That's because of honoring God.
Kuna neno ambalo sitaki nipoteze wakati,
There's something here for which I don't want to waste time.
naomba tusimame tumheshimu Mungu ili tumupe uhuru mtumishi wa Mungu akatuhudumie kama vile Mungu wake alivyomwajalia.
I ask you to stand up so they may honor the Lord God. So to give the freedom, the servant of God, to serve us the way his God has enabled him.
Kwa hivyo tufunge macho, tufunge macho.
Therefore, let's close our eyes. Close our eyes.
Ewe Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mchungaji wako Bwana, ninakushukuru asubuhi ya leo, maana hii ni mapenzi yako Bwana. Umetukusanya mahali hapa, maana Bwana ulikuwa na kusudi na lengo katika watu wako Bwana, ndio maana ukatukusanya. Baba, jalie kila mmoja aliyekusanyika, mpe Bwana akili yake utulivu. Bwana, tujalie nia zetu kuwa pamoja na mtumishi wako Bwana, ili tukaweza kulipokea neno ulilolitayarisha ndani yake asubuhi ya leo. Baba, ninakushukuru kwa sababu umesikia kilio cha watu wako Bwana, ndio maana umemtuma mtumishi wako ili kuja kuwatoa katika zile shida zao. Ninakushukuru Baba, maana umeyatimiza hivyo. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante Bwana.
Thank you, Lord Jesus.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Welcome, servant of God.
Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu.
Amen. Amen.
Bwana bukaso sana.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu anekwe nguma.
Amen. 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 From the days of missionary,
Tulipeza kukutana na nyinyi ndugu zangu miaka mingi sana.
it's a long time, my dear brethren, since we met.
Mtusemee kwa sababu mnajua tukiachwa
Forgive us because, you know, when you are left behind, when you are left by the Father,
na baba, sasa kuna mambo mengi ya kufinika.
now there are so many things that you must cover up.
Kulea ndugu zetu, kuwatuliza.
Bring up our brethren, cooling them down, comforting them.
Ndio umeona hamutuoni, si kama tumewaacha.
That's why I find that you don't see us. Not that we have forsaken you.
Sasa tulipoona kwamba kuna mambo mengi sasa, fadhali Mungu ametusaidia
Now, when we found that there's so many things now that God has helped us,
tukawakumbuka tuje tuwaone, si kwa sababu ya kuona hili jengo tu,
so we remember to come and see you, not because of seeing the construction here only,
lakini kuonana na nyinyi uso kwa uso, ana kwa ana, nafunya chavsha kwa Mulungu sana.
but seeing you face to face, face to face. And I'm saying very thankfully, I'm very grateful indeed to God.
Nasikia kuboilwa ngolonyi sana.
I feel very happy in my heart now.
Amen.
Amen.
Kwa weke ndugu na weke dada.
So brothers and sisters,
Haleluya.
hallelujah.
Sana.
Very much, very much indeed.
Sana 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 sana. Kwa sababu upendo wa ndugu
Because brotherly love has been recorded in the Bible here.
umewekwa hapa Bibiliani. Tumepona, tumebarikiwa, tuna mema mengi.
We are healed. We've been blessed. There's so many other good things.
Ni sawa.
But it's all right.
Lakini kitu kikubwa, upendo wa ndugu udumu.
But the greatest thing, the brotherly love should continue.
Kusiwe na matatizo madogo madogo.
There should never be any small complications.
Udhaifu wa huyu, unyonge wa huyu, hali ya huyu, tukaweza kukata mawasiliano yetu.
Or maybe this man's weakness and this one's feebleness or this man's condition. And then start cutting off our communications.
Ni kitu kibaya sana.
It's a very bad thing indeed.
Lakini upendo wa ndugu
But brotherly love must continue.
udumu. Kama we ni ndugu, Sasa chukua upendo wa ndugu, si wa mataifa, upendo wa ndugu tulioshwa na damu ya Yesu.
If you are a brother, Now take the brotherly love, not of the Gentiles, brotherly love, which you are washed by the blood of Jesus.
Unaabudu wapi?
Wherever you may be worshiping, whichever church you worship in, we don't have that sort of thing.
Unaabudu kanisa gani? Sisi hatuna hilo. Letu ni upendo wa ndugu udumu.
Ours is the brotherly love to continue.
Tukiwa na upendo wa ndugu huo, ndio tutasaidiana, tutatiana moyo, halafu tunashirikishana hali zetu.
Once we have the brotherly love, that's when we shall help each other and encourage each other, and then we share our conditions with one another.
Mimi husikitika sana nikiona hali zenu sisijui, matatizo yenu siyajui.
I'm always very sad indeed when I see that I don't know your state. I don't know your complications.
Una watoto wamekushinda, piga simu kwetu, mwanzilishi, tusikize hizo habari.
You have children who have defeated you. Make a phone call to us, to the founder. Then we hear that information.
Tunahusika
We get concerned.
na watoto wenu.
We get concerned with your children.
Hamuna kazi, tunahusika.
It's not our job to get concerned with that.
Wataka kujenga, tutahusika.
If you want to build, we shall be concerned.
Tunatia kwa maombi, Mungu anafanya njia.
We put it in prayers and God makes the way.
Kwa hivyo mkiwa hapa, wewe tuletee barua, wewe husisha mambo yako kwetu,
Therefore, while you're here, just bring a letter to us. Let's share your affairs to us, and we shall take them to God.
na sisi nasi tutapeleka kwa Mungu. Haja zetu zijulikane na Mungu.
Our needs to be known by God.
Kwa hivyo, kwa kuwa kesho tena kuna kazi kubwa
Therefore, we know tomorrow again, we have a very great job ahead of us
ya uchaguzi
of these elections,
wa kura,
this voting.
tusimame sote ili tuombee jambo kama hilo.
Let's stand up, all of us, to pray for this thing.
Shetani yeye hataki amani.
The devil doesn't want peace.
Kuona tumekaa kama hivi, hana raha.
Finally, we stay like this, he's not happy.
Hutaka kuona yule amepata mashaka na yule amepata mashaka, lakini kwetu sisi wa Kristo letu ni kuwaombea viongozi wa nchi hii.
We'd like to know that one has got problems, that one also has got problems. But to us as Christians, I was to pray for the leaders of this country.
Mungu awape kutulia.
God to give them tranquility.
Mungu awape hekima na maarifa ya kutusaidia sisi.
God to give them wisdom and prudence to help us.
Bila sisi kuomba, wao wana kazi nyingi.
Without us to pray, they have so much to do, in fact.
Hata wengine wamekesha humu humu humu.
Some have been all night around here.
Ila wewe na mimi tukiomba, Mungu atulize nchi hii.
But you and me, if we pray, God to comfort this country,
Mipango ile ya adui aliyo nayo, Mungu ayaondoe.
the plans the enemy has, God to remove them.
Makusudi ya kishetani Mungu yavunje.
And the satanic purposes, God to break them up.
Makusudi yasiyo ya kimungu Mungu wetu atuondolee.
Any purpose which is not godly, our God to remove them from us.
Kenya nzima, kila kusudi lisilo la Mungu ambalo la shetani la matengano, tumusihi Bwana Mungu wetu kwa jina la Bwana Yesu ayatangue makusudi, ayatangue mashauri yasiyo ya amani Kenya hii.
Throughout the whole Kenya. Every purpose which is not of God, which is of the devil, and all the separations, we beseech the Lord our God in the name of the Lord Jesus to remove all these purposes and to remove all the consultations which are not of peace in this Kenya.
Mungu ayaondoe, kuwa na makusudi yake tu
God to remove them. There should be only his purpose
ya hiyo katiba itakayofaa Kenya hii,
and the constitution which will be good enough for this Kenya.
shauri itakalofaa Kenya hii,
Any counseling that will be good for this Kenya, to the poor and to the rich, and the work of God to go forward.
kwa masikini, kwa matajiri, na kazi ya Mungu iende mbele. Hebu tuombe kusudi la Mungu na lisilo la Bwana liondoke.
Let's now bow and pray for the purpose of God, and it should be removed by the name of the Lord.
Sote tuombe ndugu zanguni, tumusihi Bwana makusudi yake, mapenzi yake yawe Kenya hii, yasiyo mapenzi yake Bwana yaondoe, na tunaamini atafanya hivyo.
Let all of us pray, my brethren, and beseech the Lord, his purposes, his will, to be in this Kenya. Whatever is not of his will, the Lord to remove them. And we believe we shall do that.
Asante Bwana Yesu, tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mungu wa amani, hu Mungu wa machafuko Baba, hu Mungu wa amani.
Thank you, Lord Jesus.
Hivyo tunakusihi mchana wa leo Bwana, tutakayo ni amani Bwana, ikawe katika kila mwananchi wa Kenya. Maamuzi ya amani Bwana, maamuzi ya haki yakawekwa Kenya yetu hii Bwana, tangu leo Bwana, kusudi lolote Baba au shauri lolote.
Kae ndugu zangu,
Just sit down, my brethren.
Wafilipi 2 tuanze
Philippians chapter 2, let's start.
mstari wa 3
Verse 3
hadi 4 mpaka 5.
up to 4 and 5.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Let nothing be done through strife or vainglory, but in lowliness of mind, let each esteem other better than themselves. Look not every man on his own things, but every man also on the things of others. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who, being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God.
Nataka kuzungumza kidogo kuhusu kila mtu angalie mambo ya mwingine.
I want to talk a little bit about able to look at the affairs of another.
Si rahisi dunia hii ndugu zangu
It's not easy on this earth, my brethren,
mtu kuangalia mambo ya mwingine.
for one to look at the affairs of another.
Kwa nini neno liliwekwa hivi?
Why was this thing recorded then?
Nia ilikuwa ndani ya Bwana Yesu.
The mind was inside the Lord Jesus.
Na sisi sote Mkristo,
And if all of us as Christians,
je, wewe tawa uko hapa, nia yako iko kivipi?
now you are here, how is your mind like?
Una nia ya mambo yako ni yako.
You have the mind of your own affairs and they're all yours.
Mambo ya Mgiriama ni mambo ya Mgiriama.
The affairs of a Giriama are affairs of a Giriama.
Mambo ya Kitaita ni Kitaita.
The affairs of a Taita are of Taita.
Kila kikundi na mambo yake.
Every group with its affairs.
Hiyo sio nia ya Kristo.
That's not the mind of Christ.
Nia ya Kristo ni mimi Mtaita nikaambia Mkamba mambo yangu.
The mind of Christ is for me, the Taita, to tell a Kamba my affairs.
Amen.
Amen.
Nitoke huko mlimani huko nenda kuambia Mchonyi mambo yangu.
I get down from the mountains and I go and tell Chonyi my affairs.
Nenda Kakamega nikamwambia Mkakamega, mimi wanaona hivi, mimi na mambo haya na mambo haya na mambo haya.
I go to Kakamega and I tell that man in Kakamega, you see me like this? I have these things, I have these things, and these affairs.
Lakini sivyo wanadamu.
But that's not how it is with human beings.
Kila kabila ina mambo yake.
Every tribe with its own affairs.
Tena haitaki mtu mwingine aingilie mambo yao.
And doesn't want anybody to interfere with their affairs.
Itakuwa vita sasa hivi.
It will be a war right now.
Unaulizwa mwanzo wewe ni wa wapi?
You ask, where do you come from, first of all?
Wataka mambo hapa Taita?
You want affairs of this Taita place.
Wewe Mgiriama unayataka uyafanye nini?
You are a Giriama. What do you want them for?
Utaulizwa mwanzo ni mundu wafuma hau.
You'll be asked first, where do you come from?
Yeah?
Huh?
Wafuma hau.
Where do you come from?
Wakunde ki?
What do you want here?
Si vita vimeanza hivi.
It's a war started, right?
Amen.
Amen.
Ndiyo Yesu akaja mambo kama haya.
That's why Jesus came for this thing.
Mkutano wa leo tuyakanyagie chini, tuyavunje.
Today's meeting, we step down on them and break them up.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tunaambiwa kuweni na nia hiyo ambayo mwanzo ilikuwa ndani ndenyi mwa Bwana Yesu.
We are told, have that mind, which first of all was inside. Inside. Inside the Lord Jesus.
Amen. Amen.
Amen.
Ilikuwa ndani mwa Bwana Yesu, ndani, ndani, si akilini, ndani.
It was inside the Lord Jesus. Inside. Inside. Not in the brains. Inside.
Haya, na wewe nawe iwe ndani, na mimi nami iko ndani.
Now it should be inside you also. It should be in me also.
Ni kitu gani hii dunia kitatushinda?
Now what will defeat us on this earth?
Hakuna.
Nothing.
Lakini nia tofauti tofauti, nia tofauti tofauti.
But we have different minds. Different minds.
Tukisema tujenge hapa, tujenge hapa, wewe una nia ya hiyo akiba yako, una mipango nayo, ufungue duka, ufungue kioski, usomeshe watoto wako.
If we say let's build here, now let's build here. You have the mind of your savings. You have so many plans with it. You start a shop. You start a kiosk. You educate your children.
Sasa nia tofauti tofauti hazijengi kitu,
Now these different minds don't build anything.
hazifanyi kitu, ndugu zangu.
They won't do anything either, my brethren.
Ukituona sisi tumeacha Mariakani kuja hapa,
If you see we've left Mariakani to come here,
tuna mambo mengi tumeyafunja.
we have so many things we've broken down.
Nasema leo ni nia ya kwenda Voi.
We say today, the mind of going to Voi.
Tuna kanisa na mitambo, tukaiacha hiyo mitambo tuende tuwe mitambo ile ya jua kali.
We have a church with all the instruments. We left all the instruments there to go and use Jua Kali instruments there.
Tuko hapa jua kali hapa, nia ya kuja hapa jua kali.
We are here at very hot sun. The mind of coming to this place where there's hot sun. And tomorrow, this church
Kesho hii kanisa itakuwa na mashine ya baridi zinapepea humu,
will have cool machines by moving around here and blowing air everywhere.
kwa sababu moto uko hapa,
Because electricity is here, and water is here, everything's here.
maji yako hapa, kila kitu kiko hapa, imebaki ni ile nia.
What is remaining is just the mind.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna ambaye hawezi kuokoka.
There's no one who cannot be saved.
Hawezi kuokoka kwa nini?
Why can't he be saved?
Eh?
Huh?
Hata wanadamu wa Swahili hapa wanasema palipo na nia, palipo na nia pana njia,
Even human beings, the Swahili is here. Do say, where there's a will, where there's a will, there is always a way.
patatoka njia.
There will be a way there.
Palipo na nia, una nia ya utajiri, una nia ya kupona, una nia ya kupenda, una nia ya umoja, una nia ya ushirikiano, kuna njia.
Where there's a will, you have the will of riches. You have the will of getting healed. You have the will of loving. You have the will of unity. You have the will of fellowship. There must be a way. And 2 Kings
Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza.
chapter 4 verse 1.
Mwanamke mmoja, tusome habari za mwanamke mmoja
And one woman, we read about one woman
aliacha mambo yake, tabu zake, akajua kuna mtu wa Mungu.
who left her affairs, her problems, and knew there was a man of God.
Nimeishi na tabu zangu hizi, hata mume wangu alikuwa shirikishi mtu, haya leo amekufa, ngoja niende kwa mtu wa Mungu.
I've lived all these my problems. In fact, my husband never shared with anybody. Today he's dead. Now let me go to the man of God.
Tusomee ndugu,
Pray for us, brother.
Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza.
2 Kings chapter 4 verse 1.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Now there cried a certain woman of the wives of the sons of the prophets unto Elisha, saying, Thy servant, my husband, is dead, and thou knowest that thy servant did fear the Lord. And the creditor is come to take unto him my two sons to be bondmen.
Elisha akamwambiaje?
What did Elisha tell him?
Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
And Elisha said unto her, What shall I do for thee? Tell me, what hast thou in the house? And she said, Thine handmaid hath not anything in the house save a pot of oil. Then he said, Go, borrow thee vessels abroad of all thy neighbors, even empty vessels, borrow not a few. And when thou art come in, thou shalt shut the door upon thee and upon thy sons, and shalt pour out into all these vessels, and thou shalt set aside that which is full.
Amen.
Amen.
Hii hapa Taita kuna mambo mengi nako.
Now there's so many things here at Taita.
Hata nyinyi mmekuja hapa mna mambo yenu nyinyi.
Now that you've come here, you have your affairs, all of you.
Ndio limeanza lile neno, kila mtu asiangalie mambo yake yeye mwenyewe.
That's why that word has started. Everybody affairs.
Maana tangu uangalie yale madeni yako,
Because from the time I started looking at your debts,
unadaiwa hata umekosa njia, umekata njia zingine.
you're so indebted that you have followed some other ways now.
Kudaiwa hata sukuma wiki.
Even college, you have borrowed.
Umeenda pale sokoni, hata ukisema nifungie hii,
You go to the market. When you say, pack that up for me,
nifungie mawili pale na hizi nyanya.
two bundles there and this tomatoes.
Unaomba, lakini mzee hujanilipa ile mwaka jana.
You're told, but all my, you haven't paid me for last year.
Oh, nimekumbuka.
I say, okay, I've remembered now. Oh, yes.
Nisamehe lakini nifungie, nitakuja kesho.
Forgive me, but it's still packed for me. I come tomorrow.
Unazidisha tena madeni.
Then you add more debts.
Unadaiwa nyumba za watu ulipi,
You haven't paid rent for that house you live in.
na ulipokuwa ukinywa ile chofi nako umeacha madeni huko,
And where you're drinking liquor, you have left so many debts there.
nako hata kule kwa malaya nako uliwakopa.
And the prostitutes of you, you also went there and you are debts there.
Mbona una madeni mengi wewe?
Then you have so many debts, in fact.
Utabarikiwa vipi?
How will you be blessed?
Umekula kuku za watu humu mburugani humu hujalipa,
You've eaten people's chickens there, the soothsayers, you haven't paid for them.
moto hulipi, maji hulipi.
You don't pay for water, you don't pay for electricity.
Hayo mambo huyawezi wewe. Ndiye huyo mama akaendea mtu wa Mungu.
Now you cannot manage those affairs. That's why this lady went to the man of God.
Ninawaambia nyinyi nyote mlio hapa, siri kubwa utoke kwa mateso hii dunia hii.
And that's why I'm telling you, all of you who are here, the greatest secret for you to get out of persecutions on this earth,
Mungu huinua mtu hapa dunia,
God raises somebody on this earth,
na huyo mtu hupewa maneno ya kufahamu dunia hapa tena.
and that man is given words of benefit to one of this world again.
Bwana Yesu alisema, wawili wenu hapa duniani mkipatana kwa jambo lolote lile,
The Lord Jesus said, two of you on this earth, if you agree for anything whatsoever, and then you ask the Heavenly Father,
halafu muulize Mungu Baba, hilo jambo Mungu atasikia, ataliondoa.
now God will hear that thing and remove it.
Sasa wewe maneno yako unashirikisha nani?
Now whom do you share your things with?
Kile kitaita chako cha mashaka mashaka kile,
And you are problematic Taita type.
nani anajua?
Who knows?
Wengine huenda wakanywa ili mashaka siyakumbuke, wakasoma vitabu vikubwa vikubwa ili mashaka wasiyakumbuke, wakavuta masigara na mabangi
Some go to drink, so they don't remember the problems. They read some very big books so that they may not remember the problems. They smoke cigarettes and opium so they may not remember the problems.
ili mashaka asiyakumbuke. Vikisha kukutoka hivyo, mashaka yako pale pale.
But after the influence is gone out of you, the problems remain there.
Huyawezi wewe mwenyewe na ulevi wako.
You cannot manage them with your drunkenness.
Maneno haya uleta kwa mtu wa Mungu.
Now give those things to the man of God.
Je, hii dunia ni mtu wa Mungu wewe?
Now don't you see a man of God on this earth?
Si kila mtu anaitwa wa kanisa, si kila mtu anaitwa mhubiri.
Not everyone is called of the church, and not everyone is called a preacher.
Mungu atakutuma kama huyo mama alivyoendea Elisha.
God will send you like this lady who went to Elisha.
Alisikia habari zake siku nyingi,
She heard about him for so many days.
hata mumewe naye akawa kanisa hilo hilo,
Even her husband was in that church.
akafa na mambo yake ya madeni, akaacha mji wake na mateso.
Then he died with the affairs of death. And he left his home with problems.
Lakini Mungu anasema na wewe mchana wa leo, wewe umekuja hapa, unataka huyu Mungu akufanyie nini?
But God is talking to you this afternoon. You have come here, right? What do you want this God to do for you?
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe mwenyewe unataka ufanyiwe nini?
What do you want to be done for you?
Maana imebaki ufanyiwe.
Because what remains to be done for?
Wewe mwenyewe umejaribu kufanya hili, kufanya hili, kufanya hili, una mapulani mazito sana, tena pengine ya pesa nyingi, tena mazuri sana, lakini kwa kuwa ni wewe mwenyewe huna kitu unaanza.
Now try to do this, and to do this, and to do this. You have so many good plans and heavy ones. And maybe for so much money. And they're very good indeed. But just because it's on your own, there's nothing you're starting.
Hata kama ulianza huna kitu unatimiza.
Even if you started, there's nothing you fulfill.
Sasa umekuja kwa Mungu, unataka kufanyie nini?
Now you've come to God. What do you want him to do for you?
Haleluya.
Hallelujah.
Nimeambiwa kunatakikana milioni 1.
I was told it's only 1 million shillings wanted here.
Kunatakikana milioni 1.5 hapa, tukichanganya na za Nairobi.
1.5 million shillings wanted here. If we add up with Nairobi, Nairobi church has been built.
Kanisa la Nairobi limejengwa, limebaki sehemu ambazo zinataka 600,000.
What is remaining? There are a few areas which need about 600,000 shillings.
Na hapa napatikana 600,000 na kitu.
And we need about 600,000 shillings for something also here.
600,000 tu limalizika, madirisha na vyuma juu na mabati na milango.
Only 600,000 shillings, we finish up the windows and up there on top, doors and iron sheets and everything.
Na hizo pesa ziko hapa hapa mchana wa leo.
And that money is right here.
Ziko hapa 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 hapa.
This afternoon is right here.
Ziko.
It's right here. It's here.
Amen.
Amen.
Ziko hapa hapa hapa.
It's right here.
Ziko hapa.
It's here. It's here.
Ziko mumo wa dada na wandugu hapa.
With sisters and brothers here.
Ziko.
It's here.
Haziko huko London.
Oh, it's not in London.
Ziko hapa Voi ndani ya wandugu na wadada walioponywa na Yesu, wafanya kazi ya Yesu.
It's right here. At Voi. It's here at Voi with brothers and sisters who are healed by Jesus to do the work of Jesus.
Ikiwa mfupa wako na sikio lako na tumbo lako, kuzaa kwako, kulima kwako, biashara zako, hakuna mganga ndani, ni Yesu mwana wa Mungu afanyaye kazi.
If you are born and your ear and your stomach and you're giving birth and you're digging and all your businesses, there's no physician in there. By the Son of God, Jesus the Son of God, who does all those things.
Milioni ni nini kwa mtu kama huyu?
Then what's a million to such a person?
Milioni ni nini kwa mtu kama huyu?
What's a million for such a man? He doesn't get drunk.
Halewi, hapati mke wa mtu.
He doesn't follow anybody's wife.
Nguvu za Mungu zinakulinda, zinakuchunga, zinakusaidia. Milioni ni nini? Ni nini? Ni nini?
Strength of God is taking care of you, guarding you and helping you.
Ni nini? Ni nini? Ni nini?
What is a million to you then?
Ni nini? Ni nini? Milioni ni nini?
What is a million? What is a million?
Haleluya!
Hallelujah.
Milioni ni kitu gani?
What's a million?
Ni kitu gani?
What is it?
Hata unaweza kuzichukua kwa rafiki yako hapa, eh?
You can even take from your friend here. Yes.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Juzi niliambia kampuni nataka gari ya kwenda Nairobi,
I told a company recently, I want a motor vehicle to go to Nairobi in.
nikaambiwa chukua, enda.
I will so take that one.
Kampuni
A company.
ikanipa gari, nikaenda.
They gave me a motor vehicle. I went to Nairobi.
Nikawaambia sasa hii nairudi, nataka tatu.
I told them, now this one won't come back. I want three of them.
Wakaniambia chukua.
They said, take them.
Milioni nini?
What is a million?
Haleluya!
Hallelujah.
Bila ndururu
Without 5 cents.
unaambiwa kuwa mwaminifu kwa dogo,
If you are faithful to a small thing, if you are faithful to a small thing,
ukiwa mwaminifu kwa dogo utakuwa mwaminifu kwa kikubwa pia.
you'll be faithful to a very great thing indeed.
Ukiwa mjanja kwa kidogo utakuwa mjanja kwa kikubwa pia.
If you're cunning in a very small thing, you'll be cunning to a very great thing also.
Ni nani atakukumbuka hii dunia hii?
Then who will remember you this earth?
Ni nani?
Who?
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Elisha akamwambia yule mama, sasa mimi nikufanyie nini?
Elisha told that lady, now what do I do for you?
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe unataka ufanyiwe nini?
And what do you want? Anything you want to be done for you?
Maana ni mpaka wewe mwenyewe utake.
But you have to want it.
Mimi nataka nifanyiwe nini?
What do you want? What do I want to be wanted?
Huna nyumba nzuri, huna shamba, huna lolote.
You don't have a good house. You don't have a farm. You don't have anything.
Mungu anataka akufanyie.
God wants to do something for you.
Akiwa aliweka ule mlima ule mlima ili sisi tuangalie, anatuuliza na nyinyi mnataka niwaekee nini?
If he kept that mountain there, so that we may look at it, he's asking us, and what do you want me to keep for you?
Maana ule uliwekwa na yeye pale, akaweka, hakuna mtu ataweza kuchukua pale.
Because that was kept by him there. He kept it. There's no title can take it away from here.
Hata ukalia mawe mawe hakusikiwi.
If you don't cry, mama, and everything, you won't take it away.
Na wataka ufanyiwe nini?
And what do you want anything to be done for you?
Haleluya! Maana Mungu anaweza kufanya chochote kwako.
Hallelujah. Because God can do anything to you.
Mtu ambaye hunung'uniki, hulaumu, husikii vita, unasikia nia ya kupenda wandugu.
If you don't murmur, you don't blame, you don't feel like any fighting. You feel that will of loving brethren.
Watu wanaopenda wandugu wanafanyiwa chochote na hawa hawa wandugu hao.
People who love brethren. Anything can be done by these brethren.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumetoka mautini kuingia uzimani, maana twapenda ndugu.
We come from death to enter into life because we love brethren.
Haleluya!
Hallelujah.
Twapenda ndugu, twapenda ndugu.
We love brethren. We love brethren.
Ndugu mmoja alisikia nikifundisha mkutano wa Christmas,
One brother had me teaching in Christmas crusade.
ilikuwa ni Pasaka hapo, nikifundisha mtu asiyesamehe mwenzake
It was Easter. Where while I was teaching, one who doesn't forgive his companion on this earth, you won't be forgiven either by the Heavenly Father.
hii dunia hii, nawe hutasamehewa na Mungu Baba mbinguni. Juzi kimwona Nairobi, anasema ujumbe ule ulinisaidia sana mimi,
I saw him in Nairobi recently. He said, that message really helped me
kwa sababu nilikuwa na notebook yangu nimeweka majina ya watu ambao nawachukia.
because I had my notebook and I'd written there the names of people I hated.
Huyu simpendi, na huyu simpendi, na huyu sitamsamehe, huyu mpaka kaburini simsamehi mpaka kaburini.
I don't love this one. I don't love this one. I won't forgive this one. This up to the grave. I won't forgive him until I go to the grave.
Huyu kama ni baba, kama ni mama, majirani zake, watu kazini, wale wasoma naye shuleni, walimu wenzake, ni mtu amejaa uhadui mpaka ameandika majina yao.
This one. If it's the father, if it's my mother, my neighbors, people in his job, those who went to school, schoolmates in school, fellow teachers. He was one full with the enmity until he had written their names.
Aliposikia neno usiposamehe,
When he had this one, if you don't forgive,
alichukua kile kitabu akikipasua shimoni
he tore that book and put it in the pit, showing that he has forgiven.
kuonyesha amesamehe. Aliporudi kwa mwalimu wake huko chuo kikuu,
When he went back to his fellow teachers in the university, he was called and told,
akaitwa akaambiwa, sasa tumeona mtu ambaye tumefikiria mtu ambaye anaweza kutufaa,
now we've thought of somebody who could benefit to us.
tumpeleke Sudan kwa kazi.
Then we take him to Sudan for a job there. I see.
Milioni 7, kazi ya milioni 7, kazi ya milioni 7.
A 7 million shilling. A job for him to earn 7 million shillings. A job for 7 million shillings.
Kwa kusamehe akapewa kazi ya milioni 7.
By forgiving, he was given a job whose salary is 7 million shillings.
Kidavida cha bora kuvawa ni ngolo.
You are bitter, say you have bitterness in your heart.
Dhambi ya Taita kwetu hapa kabisa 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 ni kuwawa ni ngolo.
The sin at this place, Taita, indeed, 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 is bitterness of the heart.
Na chuo chasema linda moyo wako kuliko vitu vyote.
And the book says, protect your heart more than anything else.
Kuliko vitu vyote.
Anything more than everything else.
Na wewe huko moyoni mwako wewe wapiga makofi, waeneza Injili, udaraja, unaishi Taita hii, lakini kuwawa ni ngolo,
And right in your heart, you clap your hands, you spread the gospel, you're a church assistant, you live in this Taita, but you still have bitterness in your heart.
unakufa masikini,
You'll die poor.
hakuna kitu kingine.
There's nothing else.
Hata kama una kazi gani, mkubwa gani, lakini una dhambi hapa kwetu, hapa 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 kwetu, hapa hapa kwetu, hapa wamchekea mtu hapa mdomoni tu, ukaso sana, ukaso na ndiki ndiki na ndiki, loli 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 loli, lakini ngoloni kuna kuwawa.
Whatever job you have, a boss somewhere, but this sin of our place here. You'll have somebody right through the mouth only. You say, praise the Lord. Oh, very strongly, yes. Oh, yes, true, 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 true. But in your heart, there's bitterness.
Mimi nawajua sana nyinyi, nimekaa na nyinyi huko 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 Bokole huko,
And I know you very well. I've stayed with you at Bokole.
munaona wenzenu na matatu, hata leo wana vile vidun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 du.
You see your fellow citizens in matatus. Some come with the tricycles here.
Wewe ni kuwawa ni ngolo.
You keep on having bitterness all through.
Watoto wamesoma hawataki kazi, hawataki kazi, na wana elimu hawataki kazi, wako humu barabarani ni mambo
Children are educated, don't want jobs. They don't want jobs. Are they educated? They don't want jobs. They're in here along the road saying, Mambo, Mambo poa, Mambo, poa,
mambo poa, mambo poa, mambo.
Mambo.
Ni mtu ana elimu nyingi, lakini kidole ni hivi tu, mambo.
It's one very highly educated, but the fingers like this. Mambo.
Utawafanyaje?
What do you do to them?
Hata ukawa ni ngolo hutaokoa huyo mtu.
And if you remain that bitter, you won't save that person.
Ukiwa ni ngolo naye na kwa ni ngolo,
If you remain bitter, he remains bitter too.
haya ngolo na ngolo sitaokoana hizi.
Now heart to heart, they won't save each other.
Mimi niko hapa kuwaambia ule ukweli.
And I'm here to tell you the very truth.
Hii roho ndiyo inaharibu nchi isiyo na umoja.
This is the spirit that spoils the country never to have unity.
Yule na lake, yule na mambo yake, na yule na mambo yake.
That one has his affairs. This one his affairs. That one his affairs.
Hii roho ndiyo adui wa maendeleo Kenya nzima.
This spirit is the enemy of progress throughout the whole of Kenya.
Hata tupate katiba nzuri ni sawa, haitakuokoa hivyo hivyo, ni mpaka uwe na roho mpya.
And if you get a good constitution, it's all right. It won't save you all the same until you have a new spirit.
Mungu anasema atakupa roho mpya na moyo mpya, roho mpya na moyo mpya.
God says, give you a new soul and a new heart. New soul, new heart.
Mitume walikuwa na moyo mmoja na roho moja, moyo moja, roho moja isiyo na kuhwahwa.
The same. Had the same soul and same spirit. One heart, one soul, which never had any bitterness.
Haleluya! Ndio Mungu akawatumia kwa nguvu nyingi, wakawa na vitu shirika.
Hallelujah. And that's when God used it, wisdom, in so many things. They had many things in common.
Mtu wa kuwawa ni ngolo hachukui chake akapeleka pale.
Anyone who has this bitterness will never take anything of his to take that place.
Nasema hii kanisa hii mwanzo itaingia watu ambao hata si wataita.
He says, this church, in fact, people will enter there who are not Taitas.
Kwani mimi nimeokoka peke yangu?
Am I the only one who is saved?
Hapana.
No.
Nenda kuangalia mtoto wangu.
I'll go and visit my child now.
Hiyo ni roho mbaya.
That's a very bad spirit.
Huo ni moyo mbaya.
That's a very bad heart.
Moyo mbaya.
Very bad heart.
Kama unaofuga moyo huo ni mbaya.
And if you're breeding that heart, it's so bad.
Utubu mchana huu wa leo.
Repent this afternoon of today
Umrudie Mungu, uondolewe moyo mbaya.
and return to God to remove that bad heart from you.
Uunganishe moyo wako na mitume.
And connect your heart with God, with the same.
Walikuwa na roho moja na wakawa na moyo mmoja.
They had the same spirit and they had one heart too.
Mungu akawatumia kwa nguvu nyingi sana.
God used them in so many powers in there.
Kanisa lenye moyo mmoja na kanisa lenye roho moja, hili ndilo kanisa ambalo litamuona Mungu
And the church with one heart and the church with one soul. This is the church that will see God on this earth.
hapa dunia hii. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio naulizwa, unataka huyu Mungu wewe akufanyie nini?
That's why you asked. You want this God. What do you want this God to do for you?
Haleluya.
Hallelujah.
Tumalize na Luka.
Let's finish up with the book of Luke.
Mtu mmoja ndugu zangu.
Oh, one man, my dear brethren.
Luka 7.
Luke chapter 7.
Luka 7 ndugu zangu.
Luke chapter 7, my brethren.
4
Verse 4,
4 5.
4 and 5.
Kuwashwa rohoni, kuwashwa rohoni.
Having bitterness right in the heart, in the soul.
Ukiona kitu kimeenda kile, unasikia hapo ndani, ai, ai, ai.
Have you seen something gone? You feel inside. What?
Hiyo ya hali hiyo hufanya mtu akawa wazimu.
Now that state makes somebody become mad.
Hataki ta wageni, hataki wageni.
He doesn't want visitors.
Anakaribisha wageni na huko anaangalia kabati kama sukari iko au haiko.
He welcomes visitors and looking at the cupboard whether the sugar is there or not.
Ni ndugu, tangu jana nao waje.
No, brethren, from the time they came yesterday, when you go back to your homes, brethren,
Mtaenda lini kwenu wa ndugu? Ambia sisi tungetu tunamsifu Bwana.
they say, we're still here praising the Lord. What?
Unasikia roho yako tu inachoma hicho.
You feel your soul being burnt up.
Hutaki?
You don't want them.
Sasa mama mwanzilishi huyu anakaribisha hawa, anaenda akisema anatafuta kiti anaketi.
Now this founder mother of ours, she welcomes this one's go. When she says wants a chair to sit down.
Bwana asifiwe mama.
Praise the Lord, Mama.
Ai, anatoka tena.
What? She goes out again.
Asifiwe sana. Nyinyi mwatoka wapi?
Oh, may the Lord be praised. Where do you come from?
Sitotoka huko Taita milimani kwa Morris Mwadime.
Oh, we've come from the mountains in Taita. Of Morris Mwadime's place. Oh, I see.
Oh, asante asante.
Thank you very much.
Chai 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 chai.
No, bring tea here for these people. Bring tea.
Ndio leo naona anakaa na nyinyi hapa.
That's why you see her sitting with you here.
Hawa ni ngolo.
She has no bitterness at all.
Mwapenda hamupendi kuna kufa ni ngolo.
Whether you like it or not, it's bitterness of the heart.
Hata hivi umeniona, badala ya kufurahia ukawa ni ngolo.
Now that you have seen me, instead of being happy, you became bitter.
Mpaka utengeze mambo yako ili uombewe upone.
You have to amend your affairs then. For we prayed for and be healed.
Useme mimi na roho mbaya.
You say, I have an evil spirit.
Huu moyo huu tu.
This heart only.
Mtu akikufanyia neno unawaka usiku kucha.
If one does something for you, you burn all night. What?
Mbona usemei wewe?
Why don't you forgive?
Ni ndio sababu hata watoto wamekukimbia.
And that's why even the children have run away from you.
Mna watoto wanasoma ng'ambo, wengine wana kazi ng'ambo, wengine wana kazi Nairobi, wengine wana kazi Mombasa.
You have children studying abroad. Others have jobs abroad. Others have jobs in Nairobi. Some have jobs in Mombasa.
Hawasaidii hata na sukari
They don't help even with sugar.
ili uwawe ni ngolo.
So they may continue being bitter.
Unasema kama mwana hapo hukufuma kiki kifunyi hapa.
You say, if this child came from this stomach here, my stomach here, huh?
Kifu chapo kiki. We ndio haji kabisa
Then he doesn't come to you at all.
mpaka utakapopata amani umsemee, ujue wewe ndio ulimtia moyo mbaya, wewe ndio ulimwambukiza huo moyo mbaya.
Until when you get peace, you forgive him. And you know it's you who put in the evil spirit. It's you who infected him with that bad spirit in him.
Sasa umefanya familia nzima inakuwa ni ngolo.
Now you made the whole family having bitterness of the soul.
Walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi.
And when he heard of Jesus, sorry, and when they came to Jesus, they besought him instantly, saying that he was worthy for him he should do this, for he loved our nation, and he hath built us a synagogue.
Mzee wa sinagogi huyo yeye alifanya kutuma wazee kama akina mzee hao.
That old man was synagogue. He sent elders like Mzee here.
Kaambia nendeni kwa mwambie Yesu, nina mtumwa wangu ni mgonjwa.
He told them, go and tell Jesus, I got my servant who's very sick.
Na wazee wakaenda na ujumbe nao.
And these elders went with a message.
Wanamfahamu huyu mzee aliyetaka Yesu aende kwake.
They knew this old man who wanted Jesus to go to him.
Akamwambia, Mwokozi huyo anastahili umfanyie hivi,
They told him, Savior, that one ought to have, or deserves to get something.
kwa sababu yeye ana upendo ambao si wa kawaida dunia,
Because he has such love which is not ordinary on this earth.
wa kusema kabila hii au kabila hii au kabila hii.
Of saying this tribe, or maybe this tribe, or that tribe.
Yeye anapenda taifa zima Kenya,
He loves the whole nation of Kenya.
anastahili.
He deserves.
Hata ishara moja ndio hii, amejenga sinagogi.
This is one of the signs. Here he is. He's put up a synagogue for us.
Kazi ya Mungu si ya watu wengi, hati lazima aje Mwingereza, aje Mwamerika, tusumbue wazee watufanyie harambee,
Work of God is not for many people. That there must come a European here, or some American to come here. To disturb was there to do contributions for us.
na wana kazi nyingi huko Nairobi.
And they're so busy in Nairobi.
Hapana.
No.
Amen.
Amen.
Mtu mmoja akasema, mimi nitalijenga hili sinagogi.
One man said, I'll build the whole of this synagogue.
Yeye alikuwa si msiasa, yeye alikuwa na upendo wa taifa zima.
He was not a politician. He had the love of the whole nation.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akajenga sinagogi.
He built a synagogue.
Shida ikaingia nyumbani mwake, ndugu zangu.
Some trouble came to his house, my dear.
Mtumwa wake anakufa.
His servant was dying.
Haya, mtu kama huyu analipenda taifa huyu.
Now, such a person, he loves the nation, this one.
Wazee wakaenda, anastahili huyo, muokoe mtu wake.
Elders went to him. That man deserves. Go and save his man, his man.
Unaona faida ya kupenda taifa?
You see the benefit of loving a nation?
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe una moyo upi uliye hapa uelewe?
Now, which heart do you have, you who is here today?
Pendo la kawaida la kupenda huyu, kupenda mtu wako, umtendee kabisa, lakini la mwingine ni vigumu.
You have ordinary love, loving this one, loving your relative. You do very well to him. But another one, it's so difficult.
Leo wapendwa, ninawaomba mupate moyo wa kupenda Kenya nzima.
Today, brethren, I'm asking you, you get the heart of loving the whole Kenya.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa pendo la taifa zima huyu, umasikini utakujaje nyumba hii?
One of the love for the whole nation. How will poverty come to this house?
Wa Malindi na kuletea mkate, wa Kisumu na kuletea wale samaki ngege, uke Tanzania unaletewa maziwa mala na unga mweupe.
From Malindi, they bring bread here. From Kisumu, they bring fish here, Ngege. In Tanzania, they give you sour milk and white flour.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaona vingine vinatoka huku.
You see certain things coming from this side.
Tukitaka kutembea kwa wanyama, wa ndugu wako hapa.
They want to visit the animals, the brethren here.
Yuko wapi yule ofisa wetu?
Where's that officer of ours?
Eh?
Huh? It's gone.
Ametoka. Anaanza kututembeza huko, tukaangalia ndovu zetu na sisi tukazigusagusa, tangu tuzaliwa hatujagusa,
He can make us go around there and see our elephant and touch them from that time on born. We never touch them because of brotherly love.
kwa sababu ya upendo wa ndugu. Amen.
Amen.
Lakini mtu wa nia hii mbaya hii.
But one with this very evil mind, evil mind.
Kuna mzee mmoja yuko pale, yuko hapa, alikuwa akichinjia missionary nyama nzuri.
There's an old man there. He's right here. He used to give missionaries some good meat.
Uko wapi mzee?
Where are you, old man?
Choo mgosi wapo.
Come here, old man, come here.
Pole pole mgosi.
Come very slowly up here.
Hata mama anashangaa sana.
I mean, our mother is amazed.
Wajua alikuja Mariakani,
You know, he came to Mariakani.
ametoka kwa Injili, akasema naitwa nyumbani kwenda kulinda mahindi yangu yanaisha na ndege kule.
He come from the gospel. He said, I'm called home to go and chase off the animals from my maize.
Akawa kidogo kidogo kidogo.
Just a little bit.
Salamu kidogo. No. Asante sana. Hai, akaja pale.
He came there.
Ameisha jamaa.
He was completely finished.
Ameisha.
Oh, he was so finished.
Mama akasema huyu ndiye huyu.
The man said, is this the one? Oh, what?
Mzee nini huyu?
What's wrong with this old man?
Asema nipeni hata kama nikufagia mtaro mimi nitafagia mimi.
He said, give me, even if it means sweeping the trench, I'll sweep it.
Mimi nitafagia mimi.
I'll sweep it.
Na kweli akaanza akasema mzee wacha fagio.
I surely started. No, old man, don't sweep that thing. Leave the broom away.
Leo taka kuchumbia na chumbia.
Today, even if he wants to engage, he can engage.
Anaambia mapenzi ya Bwana yatendeke mgosi.
He can be told, may the will of the Lord be done, old man.
Unaona?
You see?
Mama Wazilishi, Mungu akupe maisha marefu sana.
Oh, founder mother, may God give you long life.
Amen.
Amen.
Hii ni sasa simutaita huyu.
This thing. Now, this is a isn't it?
Analelewa na mama mwanzilishi mpaka saa hii, mpaka saa hii, hata saa hii.
He was brought up by the founder mother even at this time.
Hata unavyoona amechana hivi.
You see him having come like this.
Kazi hiyo ya Mungu wa mama mwanzilishi.
That's the work of the God of the founder mother.
Kupata mama apendaye taifa.
To get a mother who loves the nation, the love for the nation.
Pendo la taifa. Magari yake kuja hapa, mafuta yote hayo, gharama zote hizo, pamoja na wajukuu na watoto.
Her motor vehicles come here, all the fuel, all the costs, together with the grandchildren and children.
Twendeni, twendeni kwa pendo.
Let's go, let's go, because of the love.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Usipovunja kile kilicho ndani,
If you don't break whatever is inside you, because that thing stays right inside you, of your affairs.
maana hicho kitu kinakaa hapo ndani hapo cha mambo yako, na tangu yakalie ni kitu gani kimevunjika?
And from the time you start sitting on them, now what has been broken?
Lakini kuyachukua hayo na kuteremka nayo hapa Mariakani kwa na wazee kama hawa,
But taking those things and descending down to Mariakani to see elders like these ones, such elders like these ones.
wazee kama hawa, waseme mimi nina maneno haya na haya, kama yule mama.
You say, me? And this and these things. Like that lady.
Si ni mama nalipeleka madeni,
That was a lady who took dares there.
mzee alijigamba nayo, maana yeye ni mzee.
The old man was proud of them because he's old.
Kama wewe unajigamba na mambo yako, maana una elimu zako za kutoa madeni,
The way we were proud of the affairs here. With your education to take off all the debt there.
huyatoi mpaka neno la Mungu kutolea Mungu fundishwa na mwingine.
You don't take them out until you get the word of God to offer to God you taught by somebody else. Hallelujah.
Nyinyi leo Mungu mnataka amfanyie nini?
Now, what do you want God to do for you today?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusimame popote mlipo, pale pale mlipo, ndugu zangu.
Let's stand up wherever you may be. Wherever you are, just right there.
Mnataka Mungu awafanyie nini?
What do you want God to do for you?
Mnataka huyo Mungu awafanyie nini?
What do you want God to do for you?
Mna pendo la taifa, ndugu zangu.
Do you have the love for the nation, my brethren?
Leo hatutoe sadaka, tunatoa kwa hii nyumba hii.
We won't give out alms today. We offer out for this house.
Tolea ulete kwa hii nyumba hii.
Bring whatever you have for this house.
Hizo sadaka zako, ni zaka zako, tolea, maana Mungu anasema mnaacha nyumba yangu.
All your alms, all your tithe. Offer out, give out, because God says you live in my house.
Kila mmoja anakimbilia kwake, mnafuata mambo yenu.
Everyone's running to his place. You follow your affairs.
Leo tuelekeze hapa, tuelekeze hapa.
Today, let's aim everything here. Let's aim everything there.
Hata ukirudi nyumbani uelekeze hapa, ukirudi Nairobi elekeza hapa, ukirudi Mombasa elekeza hapa, mpaka tuone mji huu unaitwa mji wa Mungu.
When you go back home, aim at this place. When you go back to Nairobi, aim at this place. When you go to Mombasa, aim at this place. And we find that this home is called a home, a home of God.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Je, ndugu yangu, mnataka Mungu awafanyie nini?
Now, my brother,
Unajua wewe mwenyewe.
what do you want God to do for you? You know it yourself.
Kama mgonjwa, umudhambi, umerudi nyuma, huna umoja na wenzako, wewe inamisha kichwa pahali popote hapo ulipo hapo.
If you're sick, you're a sinner, you're backslidden, you don't have unity with others, you just bow your head wherever it may be.
Nitakuombea Mungu wa mwanzilishi huyu atakusemee kabisa.
I'll pray for you. This God of founder will forgive you completely.
Wewe ambaye umekatwa na wenzako, umevunja mawasiliano na wandugu ambao wanaweza kukusaidia.
You've been cut off from your comrades. You've broken all the communications with brethren who can help you.
Mama aliunganisha mawasiliano yake na Elisha,
You as a lady, that lady connected her communications with Elisha.
na wewe umezikata huko kwa Elisha, unatembea nazo barabarani.
And you've cut them off from Elisha. You're moving along with them along the road.
Unganisha.
Connect them.
Mitume wakawa na moyo mmoja na roho moja.
The saints had one soul and one heart.
Sivyo Mungu alivyowatumia.
And that's when God used them.
Mungu hatumii watu waliokatwakatwa,
God doesn't use people who are disconnected, who have their own tabernacles.
walio na vibanda vyao. Hawataona mema, hawataona mapa kutokea shida zao.
They'll never see good things. They'll never see any light coming to their lives.
Lakini mkirudia Mungu leo, anasema nitawarudieni, nitawarudieni, nitawarudieni.
But if you return to God today, He says, I'll go back to you. I'll return to you. I'll return to you.
Funge macho hivyo na mfuate nyuma.
Close your eyes as you are and say after me.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru mchana huu wa leo, tukiwa chini ya nyayo zako Baba. Tumesikia siri uliyoleta kwetu, e Bwana. Tumewacha mawasiliano na wewe Mungu kupitia kwa watumishi wako. Leo Bwana, mioyo yetu inawaka.
Leo Bwana.
Kuna kuwaka moyoni Bwana, uchungu moyoni, hasira roho zetu Bwana, tunakurudia wewe, maana umesema tukukurudia wewe Bwana, na wewe utaturudia Bwana. Tunaomba ombi hili Bwana, tukukurudia wewe Bwana Yesu. Utupokee Bwana mchana huu, uingie maishani mwetu mwana wa Mungu, usafishe maovu yetu Bwana, usafishe makosa yetu Bwana, usafishe dhambi zetu Mungu wetu, kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu. Safisha kila pigo la laana Bwana lililo ndani ya mioyo yetu, ndani ya roho zetu. Uchungu wa rohoni Bwana umetutenga na famili zetu, umetutenga na baba zetu, umetutenga na wahubiri wetu, umetutenga hata na jamaa zetu. Damu yako ya thamani iingie mioyoni mwetu sasa, utusafishe Bwana, utufanye watoto wako tangu leo, utuunganishe roho moja Bwana, utuunganishe moyo mmoja Bwana, wa kutenda haki, wa kutimiza yale yanayoelekea kwako Mungu wetu. Asante Bwana, nashukuru maana watenda na watimiza Baba. Hebu kila mmoja
Then everybody
unene kwa kinywa chako ujumbe huu ambao umeusikia.
speak with your own mouth. That message you've heard,
Kuna kuwawa ni ngolo.
there is the bitterness of the soul.
Ulisikia kuwawa ni ngolo kwa mama yako,
You feel the bitterness in your soul to your mother, to your father, To whoever, to your guardian.
kwa baba yako, Kwa aliyekulea, hata kazini uliko,
Even in your job where you are.
ubarabarani, uko ndani ya matatu, wengine wazungumza peke yako hata shambani,
Along the road in a matatu. Maybe you talk alone even in the farm.
maana moyo wako umeharibika kabisa.
Because your heart is completely destroyed.
Mungu hawezi kufanya kazi na wewe, lakini vile umekata shauri kutaka maombi,
God can never work with you. But the way we decided to want prayers,
uamini ilo ombi, Mungu amekusikia.
believe that God has heard you through that prayer.
Tena uwe na hakika Mungu amekusikia.
And be sure that God has heard you.
Sasa sema na kinywa chako wewe mwenyewe, maana Mungu anajua yote yaliyo ndani mwako.
Now speak with your own mouth. Because no, God knows everything inside you.
Ni wapi umekatika na watu wa kweli?
Where are you disconnected from the true people?
Ni wapi umekatika na maongozi haya?
Where are you disconnected from this leadership?
Ni wapi umenung'unika na ukajitenga kando,
Where have you murmured and separated yourself?
uko nje na mambo yako?
You are outside with your affairs.
Je, unaona hasara ya mambo yako?
Now, do you see the loss of your affairs?
Mambo yako usiangalie, hutayaweza,
Don't look at your affairs. You'll never manage them.
yatakufanya uharibike umasikini.
They'll make you be destroyed and become poor.
Angalia mambo ya wengine uwapende, angalia mambo ya wengine yatakufaa, na Mungu naye ataangalia mambo yako tangu leo.
Look at the affairs of other people and love them. Look at the affairs of others, it may be benefit to you. And God will look at your affairs from today.
Oh, asante Bwana Yesu.
Oh, thank you, Lord Jesus.
Tumuombe Bwana Yesu.
Let's pray the Lord Jesus.
Uwe ndugu wa kuangalia mambo ya wengine.
You become a brother who looks at the affairs of others.
Oh, angalia mambo ya wengine.
And look at the affairs of others.
Hiyo ni roho nyingine ndugu, tena ni nia ya Kristo.
That's a new spirit, brother. And it's the mind of the Christ.
Pokea nia ya Kristo sasa, uondoe nia yako, pokea nia ya Kristo ya kuungana na wengine, uende pamoja na wengine.
Receive the mind of Christ now. And remove your own mind. And take the mind of Christ of connecting with yourself with others and be together with others.
Asante Bwana, tunakutukuza.
Thank you, the Lord Jesus. We glorify you.
Oh, asante Bwana.
Oh, Lord, we glorify you. Thank you. Thank you, Lord Jesus.
Mungu ambaye umeumba kwako kwa ajili yangu Baba, na tukuza maisha yetu. Baba, nikija mbele zako Mungu wa Baba, niimbie Bwana Yesu kuangalia moja na mtumishi wako Baba, nia moja moyoni mwangu Baba, Yesu Bwana Yesu. Unisamehe Bwana vile kuishi kihila Baba, kuishi nikiwa mtu mwenye uchungu wa rohoni Baba, kukosa kuwa na amani na yule aliyenikosea Mungu, njoo tunakuomba Baba, tujalie kama Baba sote tukae. Chakula hiki Baba ni ya kuomba kwa sana, tena sana tena isiyokuwa na mfano. Roho isiyokuwa na kuachilia Bwana. Mungu Baba nijalie, unisamehe Bwana, unisamehe Mungu wa Mungu, unijalie mafungu roho ya msamaha, ukawe Mungu mwenye nia na niendelee kila siku Mungu kuliko Bwana. Bwana Yesu Baba, nashukuru sana, nashukuru Baba kwa kutenda Baba, asante kwa wewe Bwana Yesu. Siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe Bwana. Unisaidie, unisaidie.
Asante, tukae ndugu zangu.
Let's sit down, my brethren.
Utaona nyumba
You see a house,
mtu na mumewe na mkewe
one with her husband and his wife.
hawana nia moja,
They don't have the same mind.
hata mshahara ukaja ngapi,
However much salary comes there,
pesa hii enda huku enda huku.
that money goes that side and goes that way.
Maana yo mama anakwambia mwanzo mimi na madeni ya makaa.
But the lady tells you, first of all, I have the debts for charcoal.
Kuna mama analetea makaa huku na kuni huku na maziwa, ile chai unayokunywa ile nakopa mimi.
There's one lady who brings charcoal and firewood and milk. That tea you drink, I keep borrowing those things.
Sasa wewe unajikopea kopea wewe, hata huniulizi uliza.
Now what? Why do you take these things on every time?
Sasa angalia, kwani zimefika ngapi?
You don't ask me. Why don't you ask me? Now, how much is coming up to?
Si 1,000?
It's 1,000 shillings.
Imefika 1,000.
It's 1,000 bob.
Jamaa na change sasa.
Oh, that man changes now.
Imefika 1,000.
It's now 1,000 bob. 1,000 shillings.
Basi unasema 1,000.
No, you talk of 1,000 shillings?
Hata karibu 10.
In fact, it's almost 10 now.
Oh, unashiba kichaa.
Oh, no, no, you become mad.
Maana nia si moja.
Because the mind is not the same.
Shetani akitaka kuharibu watu, huwatia neno kuwatenganisha, huyu ana yake, huyu ana yake, huyu ana yake.
Once the devil wants to destroy people, he puts in something, separating them. This one has his affairs, this one with the affairs, this one keeps the affairs.
Sasa mkishakuwa mna nia tofauti, anapatia chuki hapa na uchungu.
Now, when you have this different mind, now he puts hatred and bitterness in here.
Patia uchungu mke, atie wewe nao ukeshe kunguruma.
He puts bitterness to the wife. And you, the husband, you start roaring all night.
Mwisho useme wanawake hawana akili.
Finally, you say women are mannerless.
Hapa Taita Anaambiwa walikuja nyuma.
At Taita head, they say they came from behind.
Hawa wazee hawa wazee.
This old man you see here.
Hata dada kama ataka kusikiza wazee anaambiwa injika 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 injika.
If the sister wants to hear, listen to the elder, say, get away, get out from here, get out.
Fuma shigadi.
Go out.
Mama narudi nyuma.
And the lady goes back.
Nasema wagosi wamesema.
She said the old people have said it.
Mungu anasema huyu mtu mke umhesabu bora.
God is saying, this woman must count her better.
Ukimheshimu ndipo maombi yako atafika kwa Mungu.
If you honor her, that's when your prayers will go up to God.
Ndio mwajua ufundi hamupati kazi.
Then a good artisans who don't get jobs.
Muna elimu nyingi hamwandikwi na mtu.
You are highly educated. No, you are not employed by anyone.
Uandikwe kazi, hizo pesa ziliwe na nani na wewe aliye nyumbani umpendi.
If you're employed to get a job, who will spend that money? And whoever is at home, you don't love him, her.
Ndio jua hili tamvua hakuna.
That's why there's this much sun, there's no rain around.
Maana amani na miji yenu hamuna.
You don't have any peace with your homes at all and families.
Kule Mariakani tulipotubu, wa kila mama na kichaga.
At Mariakani, when we repented, huh? Everybody now has got a bag.
Gunia moja, gunia mbili, gunia tatu, gunia 10, gunia.
One bag, two bags, 3, 10 of them bags of maize.
Mvua yanyesha mpaka leo.
It's raining even today.
Talikuwa walimi siku hizi nao wanajua kuinama
If they don't know, they didn't know how to bend. These days they're bending to cultivate because of unity.
kwa sababu ya umoja.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu dada aliolewa kule kwetu Giriamani kule
This sister was married to our Giriama land,
kwa kina Mbogo huko.
Mbogo's place.
Kidogo hivi akaambiwa ondoka hapa.
After a little while, she was told, get away from here.
Mwanamke mjinga, huna akili, unaharibu mtoto wetu.
A very foolish woman. You mannerless. You destroyed our child.
Akachukuliwa na mevaa yake, hana amani na yeye.
She's not at peace with her mother-in-law.
Akafukuzwa akaenda kwao huko.
So she chased away to go back to her home.
Kunaitwaje?
What is your home?
Mbale.
Mbale.
Alikaa huko jamani.
She stayed there, dear.
Tukaenda kuhubiri yuko huko.
When you go to preach, she's there.
Akasikiza missionary, akasikiza missionary, akasikiza missionary.
She listened to missionary. She listened to missionary. She listened to missionary.
Mumewe akageuzwa, akasema jamani, nimedanganywa, nenda kurudia mke wangu.
The husband was changed. He said, dear, I've been deceived. I'm going back to my wife.
Leo ana amani, hata watoto wanasoma ndegeni huko.
Today she's at peace. Her children are now studying how to fly aeroplanes there.
Bana ukaso sana.
May the Lord be praised very much.
Amen.
Amen.
Wewe ukifinywa sikio kwenu,
And if your ears pinch a little bit, you go back to your home.
maneno kidogo, sitaki ujinga huyo mtu.
A very small thing. I don't know foolishness of that man.
Huyo mtu ujinga wake asinambie.
That man. I should not tell me his foolishness. She should not tell me.
Asinambie, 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 asinambie.
She never tell me. Never tell me. Never tell me.
Utakaa na nani duniani ambaye ni mzuri?
With whom will you stay on this earth with that nice?
Ukitaka na amani, semehe, achilia, semehe, achilia.
If you don't have any peace, forgive, pardon, forgive, pardon.
Hakuna mzuri hii dunia, ni usemehe wewe tu, tena utafute wewe binafsi, wewe uwe na amani na kila mtu.
There's nobody nice on this earth. You just have to forgive, that's all. And you look for it yourself. Then you may have peace with everybody.
Sasa binafsi tena wewe utaona Mungu,
Now, personally, surely you'll see God.
utaona Mungu ndugu yangu.
You'll see God, surely, my brother.
Hata watoto wako wakuache, watu wa kwenu wakuache, ulimwengu kukatae, wewe kuwa na amani tena na watu wote.
Even if your children forsake you, your relatives forsake you, the whole world refuses you, you just be peaceful with all men.
Yule ambaye hana amani na wewe, hata mpendizi ale na chungwa
Whoever has no peace will give him a banana and orange to eat,
ili awe na amani.
so they may have peace.
Mpatie ndizi na mpatie chungwa tena na vitu vingine.
Give him a banana and an orange too, and some other things.
Haleluya!
Hallelujah.
Warumi 6:6.
Romans chapter 6 verse 6.
Ndipo tumesimama hivi.
Even though we're standing like that,
Siachi ile neno.
I won't do away with that word.
Siachi.
I won't stop it. I just won't stop it.
Siachi neno la Bwana.
Word of the Lord.
Siachi.
I won't leave it.
Warumi 6:6 ndugu.
Romans chapter 6. 6, brother.
Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Ili hata ukiwa barabarani unatembea ni dhambi, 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 kaunga, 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 kaunga.
There's the body. Even if you're along the road, you're moving around and say sin, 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 sin.
Hata mwenyewe unaona pale Voi,
And even if you see it, boy, yes, this one is a sinner.
huyu ni mkaunga huyu, yuko wazi kabisa.
He's quite known, very well known.
Na kuna mwendo ambao na mtu huyu ni mtu ni mtakatifu.
The man of life that man says this one is holy.
Si ndio Elisha alionekana?
That's what Elisha was seen with.
Akaambiwa huyo mtu anayepita hapa,
But this one passes continually here. No.
yeye hapiti ukimwona ni mdhambi.
He doesn't pass and you see him saying, sinner, sinner.
Yeye anapita ni mtakatifu, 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 mpaka akajengewa.
He passes and says, holy, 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 until he was built for.
Amen.
Amen.
Mwili wa dhambi ubadilishwe.
The body of sin to be changed.
Ni mwili kweli wa dhambi, lakini unaweza kubadilishwa leo, usilewe tena, usizini tena,
It's a body of sin, all right. But it can be changed today so they don't commit adultery anymore, you don't drink anymore.
usiwe mtumbaku tena,
You don't want to be one who smokes cigarette again.
usiwe mwenye hasira tena, usiwe mwenye uchungu tena.
You don't have any anger again. You don't have any bitterness anymore.
Umebadilishwa huyo mtu.
This one has been changed.
Wewe mwenyewe huwezi kujibadilisha, lakini ukija kwa Yesu atakubadilisha msichana, atakubadilisha mvulana, atakubadilisha mzee.
But you cannot change yourself. But once you come to Jesus, He'll change you as a girl. He'll change you as a young man. He'll change you, old man.
Mwili ule ambao ulikuwa haukulazi hapa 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 Voi,
And that body what never, never made you sleep at Voi.
mara nyumba ile, mara nyumba ile, mara nyumba ile, huo mwili ndio umekufanya una kaswende,
Sometimes you go to that house, other times in that house, other times in that house. That body has made you have syphilis now.
sio umekufanya leo na magonjwa ambayo hayaponi.
It has made you to have diseases you don't have any remedies now.
Maana ni mwili wa dhambi, huwezi wewe mpaka Yesu.
It's a body of sin you can never manage until you have Jesus.
Hai, kaona mwili huo njoo hapa, hata kama ni juani.
Now if you have that type of body, come here in the sun.
Njoo polepole, wewe mwenyewe unaujua wewe mwenyewe mwili wako.
Come very slowly. You know it yourself. You know it. You know your body.
Unaujua wewe mwenyewe.
You know your body yourself.
Haulali bila mume wa mtu, mke wa mtu, haulali.
You don't sleep without somebody's wife, somebody's husband. Doesn't sleep.
Haulali bila kulewa, haulali bila uongo, haulali.
Doesn't sleep without getting drunk. Doesn't sleep without lies. He doesn't sleep.
Kata shauri wewe mwenyewe.
Decide yourself.
Haulali bila bangi, ukate shauri wewe mwenyewe.
Doesn't sleep without smoking. Decide on your own.
Yesu atakuokoa. Wako wengine pale nawaona wako pale pale.
Jesus will deliver. There are so many others there. I can see them there.
Basi sisi tulio hapa mbele wote naomba tufunge macho ili ukaongozwe sasa sala ya kutubu mbele za Mungu, ili upate kumrudia Mungu wako, ukapewe ile furaha ya daima, ukapewe ule uzima wa daima. Wewe uliyesogea hapa mbele za Mungu aliye hai katika mtumishi wake, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa alisema ajaye kwangu sitamtupa nje. Hutatupwa. Kiri sala hii kwa imani, wala usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa huyo Mungu yuko hapa katika mtumishi wake kukusamehe, kukupokea na kukufanya kuwa mtoto wake. Rudia kwa imani sala hii, sema: Bwana Yesu, mwana wa Mungu, naja mbele zako, nimetambua ya kuwa mimi ni mwenye dhambi, na kwa ajili ya dhambi zangu dhiki na shida ziko katika maisha yangu. Nimekubali Bwana Yesu kuzileta dhambi zangu mbele zako, mwana wa Mungu. Nisamehe dhambi zangu nilizozitenda katika maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Futa jina langu katika kitabu cha laana na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima na kitabu cha baraka. Kuanzia leo nakataa shetani na kazi zake na dhambi zake, na kukaribisha Bwana Yesu, ingie moyoni mwangu, uwe Bwana wa kuniokoa na kunitawala kuanzia sasa, ukanipe furaha na amani na uzima. Na shukuru kwa kuwa umeniokoa na kwa kuwa umenikubali. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Moja.
Put your hands together.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi ambaye umeona vilio vilivyo ndani ya mioyo hii Baba, watimizie haja ya mioyo yao kazi, watimizie wamama hawa na wandugu hawa waliosoma, wengine hawana vibarua Bwana, hata vile vyosiki vyao vingine vimefilisika Bwana, vile wamesikia sauti yako na wanaenda kufanya kazi yako. Mungu Baba, watimizie haja za mioyo yao hawa wote waliosadiki hilo neno. Asante kutenda, e Mungu, uondoe vizuizi hata wasipate kazi Bwana, ondoa hivyo vizuizi ndani ya njia zao Na unyoshe Baba mapito yao tangu leo. Nimekusihi Mungu wa mwanzilishi, nami naamini umetimiza. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Haya, turudi polepole muziki ule na tumchezee Mungu.
Now let's dance for the Lord. Very high music here.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnanijia mimi. Ninyi tazama, haleluya, tazama, tazama, upate ishi. Mtazame aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Tazama, haleluya, tazama, tazama, upate ishi. Mtazame aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi.
Mtazame huyo aliangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu, mtazame tu, wala usifanye tashwishi yeye.
Tazama, haleluya, tazama, tazama, upate ishi. Mtazame aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Tazama, haleluya, tazama, tazama, upate ishi. Mtazame aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi.
Kama mwana kondoo hakuondoa dhambi na makosa yako maovu, kama deni zetu zote hakulipa, mbona imemwagika damu yeye?
Tazama, haleluya, tazama, tazama, upate ishi. Mtazame aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Tazama, haleluya, tazama, tazama, upate ishi. Mtazame aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi.
Usikutubu na sala ikomboayo, ila damu ndiyo iliyo salama, na aliyeimwaga pia aweza sasa dhambi zako kukufutia yeye.
Tazama, haleluya, tazama, tazama, upate ishi. Mtazame aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Tazama, haleluya, tazama, tazama, upate ishi. Mtazame aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi.
Siwe na shaka, Mungu amesema, hakuna hilo alilolikaza. Hapo alipokuja alitimiza kazi zote hizo alizoanza yeye.
Tazama, haleluya, tazama, tazama, upate ishi. Mtazame aliyeangikwa juu, Sasa upate ishi. Tazama, haleluya, tazama, tazama, upate ishi. Mtazame aliangikwa juu, hivi sasa upate ishi.
Basi twae uzima kwa kufurahi, upokee kwa Bwana sasa, ujijue hakika kwake kuishi. Yesu aishie kabisa yeye.
Tazama, haleluya, tazama, tazama, upate ishi. Mtazame aliangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Tazama, haleluya, tazama, tazama, upate ishi. Mtazame aliangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Tazama, haleluya, tazama, tazama, upate ishi. Mtazame aliangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Siku baada ya siku, siku zaenda mbele, mwanadamu usisahau mausia ya Mungu wako.
Baada ya siku ulimwengu wabadilika, mwanadamu usisahau mausia ya Mungu wako. Nakwambia hivi sasa
Siku baada ya siku, siku zaenda mbele, mwanadamu usisahau mausia ya Mungu wako.
Ndoa sio mchezo wa kuoa na kuachana, mwanadamu ujihadhari, ulimwengu umefika hapo hivi sasa nakwambia.
Siku baada ya siku, siku zaenda mbele, mwanadamu usisahau mausia ya Mungu wako.
Ulimwengu umeharibika kwa anasa za kila aina zaenea ulimwenguni, mwanadamu ujihadhari, hivi sasa nakuonya.
Siku baada ya siku, siku zaenda mbele, mwanadamu usisahau mausia ya Mungu wako.
Kwa ulevi na uzinifu vinaenda sambamba sana, starehe zipendezazo mwanadamu ila chukizo kwake Mungu Baba wetu.
Siku baada ya siku, siku zaenda mbele, mwanadamu usisahau mausia ya Mungu wako.
Yo mapambo ya kila aina na mavazi ya kila aina yenye kuchukiza Mungu yaenea ulimwenguni. Tabu gani hivi sasa?
Siku baada ya siku, siku zaenda mbele, mwanadamu usisahau mausia ya Mungu wako. Siku baada ya siku, siku zaenda mbele, mwanadamu usisahau mausia ya Mungu wako.
Ndoa sio mchezo wa kuoa na kuachana, mwanadamu ujihadhari, ulimwengu umefika hapo hivi sasa na kuonye.
Siku baada ya siku, siku zaenda mbele, mwanadamu usisahau mausia ya Mungu wako.
Yo magonjwa ya kuogofya yaenea ulimwenguni, mwanadamu si ugairi, urudie muumba wako hivi sasa nakwambia.
Siku baada ya Mwanadamu usisahau mausia ya Mungu wako.
Shetani mlaaniwa, kiongozi wa masi yote, joka kubwa liharibifu, kimbieni muje kwa Yesu. Bwana Yesu awasihi.
Siku baada ya siku, siku zaenda mbele, mwanadamu usisahau mausia ya Mungu wako. Siku baada ya siku, siku zaenda mbele, mwanadamu usisahau mausia ya Mungu wako.
Wana wa manabii wakaenda kukata miti, wakamchukua nabii Elisha pamoja nao. Katika kukata boriti mmoja, chuma cha shoka lake kikaanguka majini. Wana wa manabii wakaenda kukata miti, wakamchukua nabii Elisha pamoja nao. Katika kukata boriti mmoja, chuma cha shoka lake kikaanguka majini.
Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka, akili zake hazina mpaka. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka, akili zake hazina mpaka.
Naye nabii kauliza kilikoangukia, wakamuonyesha nabii Elisha mahali pale. Nabii kakata kijiti katupa mbali, chuma cha shoka lake kikaelea majini. Naye nabii kauliza kilikoangukia, wakamuonyesha nabii Elisha mahali pale. Nabii kakata kijiti katupa mbali, chuma cha shoka lake kikaelea majini.
Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka, akili zake hazina mpaka. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka, akili zake hazina mpaka.
Wanasayansi wanajua chuma hakiwezi elea juu ya maji, akili zao zina mpaka.
Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka, akili zake hazina mpaka.
Madaktari wanajua saratani Ni upasuaji, akili zao zina mpaka.
Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka, akili zake hazina mpaka.
Watu wajua uganga una dawa, ila kuvunjika kwa ndoa, akili zao zina mpaka.
Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka, akili zake hazina mpaka.
Masikini wanasema umasikini ni kizazi cha aina yake, akili zao zina mpaka.
Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka, akili zake hazina mpaka.
Kweli kabisa, akili za Mungu hazina mpaka.
Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka, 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 akili zake hazina mpaka. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka, akili zake hazina mpaka, akili zake hazina mpaka, akili zake hazina mpaka, akili zake hazina mpaka,